Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na pale tulipoacha darasa iliyopita katika Surat Taha. Tulikuwa tunaelezea aya ya 129, walaula a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Hii aya tumeelezea na lau kuwa si neno lilokwisha tangulia kutoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako mlezi, rabbika, walaula kalimatun sabaqat, neno lishatangulia, min rabbika, litokalo kutoka kwake mwenyewe Mola, rabbika, Mola wako mlezi. Lau sio hivyo, asema lakana lizaman wa ajalun musamma, basi ule muda uliowekwa bila shaka ingefika adhabu hapa hapa duniani. Mtu anafanya kosa tu pale pale anatiwa adhabu yake, anapururiwa kiasi cha kupururiwa, anapewa muda, halafu anatiwa katika adhabu kali duniani kabla ya huko akhera. Na hivi ndivyo ilivyotokezea kwa umma zilizopita. Adhabu zao zimeanza hapa hapa duniani kwa kuangamizwa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu rahmati wasi'at kulli shay, kama alivyosema mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, rehema zake zimeenea kila pahala. Wa rahmatuhu sabaqat ghadabah, rehema yake Mwenyezi Mungu imetangulia ghadhabu yake. Kwa hivyo rehema ya Mwenyezi Mungu kasema, ila umma wako ya Muhammad sitoangamiza hapa hapa duniani, lakini nitaakhirisha mpaka kufa kwao na kusimama mbele ya haki na adhabu inayosubiri. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, haipasi kwa Mwenyezi Mungu kuadhibisha na wewe upo pamoja nao. Adhabu yangu haishuki na wewe Muhammad. Sallu ala nabii jamani, Allahumma salli wa sallim, na wewe upo pamoja nao abadan. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyuadhibahum, imewachwa wakati wote wasif fi'l mudari wa hum yastaghfirun, madha nastaghfir. Sasa aya kama hii na wameona kwamba nini, kwamba hawatoadhibishwa, kwa hivyo wanafanya vitimbi vyao, na hivi vitimbi vyao bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kumpoza moyo, katika kumpa nguvu, yuko katika kumtia tashjii na kumzidishia imani, ili nini? Ili aweze kukabiliana na vituko vyao, inadi zao, jeuri zao, ushari wao, kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta aya hii kaleta walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma, kaleta fasbir, fasbir ala ma yaqulun. Aya hii fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Ala, huenda ukaridhika. Na kuna qiraa la'allaka turda, ukaridhishwa ukapewa thawabu zake, ukapewa nini, qiraa lakini la'allaka tarda. Sasa aya hii ni nasaha ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii subra. Na hii mambo yameanza toka mwanzo, anapoamsha baba, wacha kulala, kulala kunatosha tena. Wahi wa mwanzo shashuka, iqra ayuha almuzammil, qum al-layla illa qalila. Kitachokusaidia na subra yako Na nguvu ya imani unakosimama kidete kwa ajili ya kulingania dua Mwenyezi Mungu, nini maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, inataka ujipinde kwa ibada hiyo. Itakupa nini? Unatia chaji wewe. Kwa hivyo qumi laila ila qalila nisfahu au inqus minhu au inqus minhu qalila au zid alayhi, sala kwa muda mrefu za usiku waratil Qur'ana tartila. Kwa nini yote haya? Kwa sababu inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa kauli nzito. Kauli hii itapambana na wenye inadi na washirikina, watakataa, watakupinga, watafanya kila aina uadui. Kwa hivyo wewe ikifika usiku tutakutuliza kwa hizi ibada zako na sala zako na maombi yako. Inna nashiata leili, kwa sababu usiku ndio wakati mzuri wa kuomba dua, ule utulivu ule. Inna nashiata leili hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila, inakuwa ni unakupa ni nzuri, unawafikiana na moyo ile ibada za usiku na maneno yake yanafanya nini? Yanatua vizuri katika moyo, kwa sababu mchana una kazi nyingi, inna laka fi nahari sabhan tawila. Lakini muhimu sana hizi sala za usiku, wadhkur isma rabbika, na umdhukuru Mola wako sana na mtaje sana, watamathal ilayhi tabtila, na ujitolee kwa ajili yake kwa sababu yeye ndio Mola kila kitu, Rabbul mashriq wal maghrib, la ilaha illa huwa, tegemea kwake, fatakhidhu wakila. Sasa unapokuta aya kama hizi kwamba nini, kwa sababu anakuambia, halafu baadaye hayotakubana nayo silaha yako hii utakayokumbana nayo, wasbir ala ma yaqulun. Tuko katika Surati Muzammil, natokea mwanzo wa wahi unaposhuka, anaamshwa kitandani na kujifunika yeye almuzammil almudaththir. Aya, inuka yeye uliojifunika, inuka ufanye kazi, anza kazi. Na nakupa nasaha kabisa, wewe utakayopambana nayo yakabili kwa subira. Watasema mengi hawa, wasbir ala ma yaqulun, subiri na kila utachoambiwa kama Mwenyezi Mungu shanambia nasubiri, au sivyo? Wasbir ala ma yaquluna, tena ufanye nini? Wahjurhum hajran jamila, wahjurhum hajran jamila, jitenge nao ile ni hajran iliyokuwa nzuri kabisa. Usipige kelele, usiwashambulie, usijibu, usifanye. Wahjurhum hajran jamila, jitenge nao, ujitenga kuzuri kabisa. Sasa kwa nini nimesoma aya hizi? Kwa sababu haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwa mtume wake afanye. Subra, silaha kubwa silaha kubwa sana hapa, au sio? Subira si ndio kuvuta kheri, au sio? Basi hapa natakiwa tokea siku za mwanzo anajua Mtume sala sallam kwamba mimi nivae silaha ya subra ndio itakayonisaidia. Na tutatizama, sio kwamba kaambua mara moja ndio basi, kila mara Mwenyezi Mungu anamkumbusha, anamkumbusha. Ndio jambo mtu ukimwambia sana kitu kile anajua umuhimu wake kwa yule msemaji, yule aliyotoa amri, yule mwenye kusikia anajua umuhimu wake pia na anatekeleza. Pengine kasahau nini, anakumbushwa. Hapa hawa watu hawa wa mambo watakayofanya. Kwa hivyo tukirudi katika aya yetu 130, fasbir ala ma yaqulun. Subra hii lazima iambatane na dhikri na tasbih. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Wadhkur isma rabbika, mdhukuru, mtaje, sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema nini, umhimidi Mwenyezi Mungu, mshukuru. Haya yote yanakuja nini? Yanasaidia katika ile kutia nguvu subira yako, yanasaidia katika nini? Katika kuwa kidete katika subra. Kwa hivyo hapa fasbir, basi hawa mshajua hakuna adhabu, basi watafanya mambo yao, ushirikina wao na inadi zao, hawatoacha wadui wao, utaendelea tu. Silaha yako fasbir ala ma yaqulun. Sasa swala tunakuja hapa, madha kanu yaqulun, walikuwa wakisema nini? Walikuwa wakisema wewe sahir, mchawi, au sivyo? Walikuwa wakisema nini? Wakisema wewe shair, mtunga mashairi. Wakisema nini?
Wakisema majnun, mandazimu. Na kila anaposema jambo na Mwenyezi Mungu anamtetea. Walikuwa akisema nini? Akisema maneno haya asatirul awwalin, visa vya watu wa kale, hadithi za Esopo, hadithi za Alfu Lela Ulela. Atasema mengi, maneno haya tumeshasikia zamani, walikuwa wakisema haya. Na mitume wakija zamani ati na nasaha hizi zikitoka zamani, lakini asitaka kusikia, atakwambia kila jina baya atalipa kitu, na mwenye kupenda kila jina jema atakupa. Mwenye kupenda kitu, sio sema akipenda chongo anakengeza, sio? Hasa yule kipofu yule, la, anayependa asemi kipofu, hasa yule ana athari ya jicho tu. Lakini sasa yule ana nini yule anayechukia ndo anakuwa analeta maneno mabaya, anapachikwa kila jina ni mpaka wasema adghathu ahlami, ndoto tu za uongo, anaoteshwa sijui anaamka asubuhi. Bali walimshambulia akaambia anta abtar, wewe umekatika. Kila mwana wa kiume akizaliwa anakufa, kila akizaliwa anakufa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia inna shani'aka huwal abtar, adui yako ndio yeye alikatika, maqtu' min adh-dhikr, hatutajwa tena. Ndio kumsikia Abu Jahil anatajwa kila mara, labda wakati tupo kwa darasa ni, lakini kila sekunde, kila pahala utamsikia Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli. Huwa al-abtar, wewe la, utatajwa na kuendelea kutajwa kila wakati. Warafa'na laka dhikrak, jina lako tunainua na kuinua. Kwa hiyo wamesema maneno mengi kuhusu Mtume. Taibu wamesema tujue kwamba haya maneno wanasema ya yote haya yanahitajia subra. Kwa nini? Kwa sababu Allahu alladhi yar'aka huwa alladhi talaba dhalika minka, yeye ndio alotaka wewe kwako wewe kwamba nini ustahimili. Aslan aqwali zao zote, kila walichokisema katika kauli zao, basi inabeba dalili za kutosha za kuonesha uongo wao, kila wanalosema, au sivyo? Naonesha dalili ya kuonesha kwamba waongo wanampachika tu jina. Tabi kwa huyu mchawi sahir, nyie mbona mbaki katika dini yenu ya ushirikina na kuabudu masanamu? Nyie hajakufanyeni uchawi au na immunity kazi dhidi ya uchawi, kwa hivyo haikufikini. Lakini mtu mwenye imani nyepesi mbio mbio anapatikana na uchawi huu, nyie hajakupateni. Leo kisha kuwa mchawi, jana alikuwa Sadiq al-Amin, leo kisha kuwa majnun, itakuwaje? Kwa hiyo maneno kama haya yanamkera akisikia Mtume sasa, lakini pale pale kishaambiwa fasbir ala ma yaqulun, usubiri kwa kile anachokisema. Ikiwa yeye alikuwa mchawi, au sio? Wa antum ta'lamuna sihr, unajua uchawi hauwezi kuwa kwa mtu mwenye tabia kama hii abadan, kwamba uchawi huu nyinyi kwa kumgeuza Sadiq al-Amin, as-Sadiq al-Amin jana ikawa leo pale sahiri mchawi. Hata mtu kabadilisha dini, basi kina Abu Jahal anambia saharaka Muhammad. Unaona Muhammad kisha kufanya uchawi akakugeuza ukawacha dini ya wazee wako. Na walikuwa wanatafuta neno la kusema, tuseme nini sisi? Tuambie watu kauli moja, kwa sababu wanasema yule mchawi, yule mandazimu, yule mwongo, yule nini. Ala jamaa, Walid ibn Mughira, wewe ndo bosi wetu hapa, ndo mkubwa wetu katika makabila yetu, hebu tupe kauli moja ambayo sote tusimame msimamo huo. Kwa sote tutasema neno moja, yule mchawi, yule mchawi, kweli mchawi. Mbona wote wanasema hivyo? Sitakuwa hivyo. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu mala mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida, niachie peke yangu ya Muhammad, nilompa kila kitu, nikawapa watoto wenye kujulikana kina Khalid ibn Walid na Walid ibn Walid na huyu Walid ibn Mughira huyu. Halafu akaendelea anakuambia summa yatma'u an azid, nafikiri nitamzidishia bado nitampa yeye utume. Kalla innahu kana li ayatin anida, alikuwa jeuri sana katika ile.
Saurhiqu sauda, tutamtia katika moto. Innahu fakkar wa qaddar, amefikiri, ndo anakaa anaambiwa tuambie neno moja, kaka fakkar wa qaddar, sema nini, sema nini. Thumma qutila kaifa qaddar, kisha ataadhibishwa kwa mujibu alivyokadiria. Thumma nadhar, katizama. Thumma abas wa basar, kakunja uso wake katika nini, katika kutafakar. Watu wasubiri, tuseme nini, hasema basi. Thumma adbara, akarudi kinyume na yale anayotakiwa afuate, wastakbara, katika waqala in hadha illa sihrun yu'thar. Huu alikuja nao Muhammad huu ati Qurani, na yeye ndo alisema innahu ya'lu wala yu'la alayhi, hado ako juu wala hakuna chochote kuliko juu ya Qurani ya maneno haya. Kasema in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlu albashar, si chochote isipokuwa kauli ya maneno ya binadamu. Kwa hivyo huyu Mwenyezi Mungu asema kwa kusema haya, sauslihi saqar, tutamtia katika moto wa saqar. Taib, wamesema hivyo wakashika mchawi mchawi. Taib, na wengine wakasema nini? La, innahu shair. Ala shair, antum ummatul kalam, nyinyi ni umma uliojaliwa maneno yani mko katika hali ya juu, balagha ya lugha, yani namna mnavyotumia lugha maarufu kwenu ni mashairi waliokuwa kwenu, halafu namsingizia shairi, hasajua hata kusema neno moja la shairi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo kishakamshiri siku aliyosema shairi siku ya vita Hunain, ana rasulu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, ana rasulu la kadhib ana ibnu Abdul Muttalib, ilikuja tu fluku tu, lakini sio kama nani semaje. Alikuwa maneno mengi katika mashairi yanayojulikana, ubeti analeta anabadilisha moja mbele na nyuma nyuma mbele. Siku nyingine Abubakar Siddiq kumsahihisha, la ya Rasulullah, sivyo sivyo. Alafu haqqan umin bi annaka rasulullah, kwa sababu Allah anasema ma allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, hatujamfundisha ushairi wala haipasikie kujua ushairi. In huwa illa dhikrun wa qur'anun karim liyundhira man kana hayya, iwaonye kwa kila alikuwa hai, moyo wake ulikuwa hai wa kuweza kusikiliza. Kwa hivyo hakuwa mshairi, kana ma kana yujidu ash-shi'r na aslan namna walivyokuwa wamebobea. Kwa nini imekuja miujiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno? Kwa sababu kila mtume anapokuja watu wake wamebobea katika jambo gani? Waliobobea katika mambo ya tib, katika mambo ya udaktari na nini, wale waliokuwa juu kabisa kwa daktari. Nabii Isa akajaliwa kwamba nini, akigusa akifinyanga udongo akasema kuwa ndege, kun tairan biidhnillah, inakuwa ndege. Akiponesha wakoma na sijui nani, al-akmah wal abras, bas biidhnillah, wa yuhyi al-mauta biidhnillah, akihuisha mauti. Kwa hivyo wakiona hakuna tibu zaidi iliyokuwa kubwa zaidi kuweza kumhuisha aliyekufa au kufinyanga udongo ukawa una roho, una ndege anaruka huyo, lakini aliyefanya udongo kwa ndege akaruka, mwenye uhai mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hapo ndio nini ikaja fitan za kumfanya Nabii Isa mtoto wa Mungu. Na Musa wakati wa uchawi kaambiwa hii fimbo yako utaona wao uchawi wewe tunakupa miujiza. Kwa hivyo miujiza Muhammadia ulikuwa ni Qur'an, maneno ahli balagha wamepambana nayo, wanaona maneno haya wanajua kweli kweli kwamba huyu si mshairi. Walikuwa na soko zao katika siku musimu wa Hija, walikuwa wanakusanyika hapo, kila mmoja mwaka mzima aliokaa ule anakuja pale kuja kujionyesha na mashairi yake, mpaka wakaweka katika Alkaaba wanatundika mashairi nini, mashairi yaliokuwa best kabisa yaliyopata zawadi na nishani, basi yanatundikwa katika Kaaba, wanaita nini, almuallaqat. Kulikuwa na mashairi 10, almuallaqat 10 ya watu shairi jahili, watu jahili walikuwa na sehemu ya sokoni wakusanya, wanaita suq Ukadh, maarufu sana hiyo. Mashindano yote yanakuwa hapo kabla ya hija kuanza. Suq Dhil Majaz, suq Ukadh, suq Majanna, hizi zote hizi walikuwa ndio wanakusanyika.
Wamebobea katika shairi, wanajua kwamba huyu si mshairi. Ashair aslan inayotakikana kwamba shair yatamayaz kwa kutumia biistikhdamu alkalamu almawzun, maneno yaliyopambika, maneno yenye uzani fulani ambayo ndani yake kuna muqaffa, kuna maneno wanaita qawafi, qawafi wanaita rhymes, kuripiti ripiti kwa baadhi ya makharij, baadhi ya maneno au baadhi ya herufi, ikawa nini yaliyopangika, ndio mashairi, sio? Na yakawa nini yanaleta nini uzuri wake, inaabir yale yaliyokuwa katika fikra ya mtu na yale mashairi yake, ihsasi yake inaabir. Hayo ndio mashairi. Yani kama haijawa na qawafi, rhymes, mlio fulani fulani, kwa hivyo inakuwa nini uzuri wa maneno tujue tabir, basi inakuwa katika maneno ya nathar wanaita. Kuna shairi na kuna nathar, poetry na kuna prose kwa kizungu wanasema الشعر والنثر. Na kama shairi lazima ziwe na qawafi, nasikia ile rhythm yake inapokuja ni katika maneno. Hata Ahmed Shauqi Masri huyu ameitwa Amir al-Qawafi, the prince of nini, of rhymes, kwa mashairi yake yalikuwa mazuri. Imam Shafi alikuwa kabobea katika mambo ya shairi. Imam Shafi wakati wake mashairi mengi sana katunga sana. We kama utaposikia shairi lake muhimu sana, da'i al-ayama taf'alu ma tasha, watib nafsan idha hakama al-qada wala tajza linazilati al-layali, fama li hawadith dunya baqa, وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء. Yani unahisi ile rhythm inavyokwenda, haya maneno ya kishairi, sio maneno yoyote tu ambayo yanakwenda katika mashairi. Wanasema kama mfano shairi ubeti mmoja anasema ya jami'ul mali fi dunya liwarithihi hal anta bil mali ba'da al mauti tantafi'u. Ubeti mmoja lakini amepangika maneno yake. Alafu anasema qad faraqa an-nas al-ahibba qablana wa a'ya nidaa al-mauti kullu tabibi, ameshindwa, ameemewa. Unapoita mauti haya, namtaka mtu huyu, tabibu wote wameshindwa kuweza kuzuia. Kwa hivyo watu kad faraka nas ahiba, wameacha wapenzi wao wakaondoka kwa sababu ya kwa sababu mauti hawezi, hana kinga. Mashairi mengi sana ya hikma yenye kutumia maneno mazuri. Sasa Qur'ani alokuja nayo wanajua kwamba haya maneno si ya shairi, sio mashairi, na wanajua kwamba haya maneno ni maneno ambayo yamechanganyika ndani yake mashairi kidogo, nathar, prose wanasema kidogo, na kwa hivyo ni kitu cha ajabu kwa wakati wao. Akasema kweli haya maneno si maneno ya desturi. Yani wakati mwingine unasoma, mfano unaposoma kama Sheikh Sharawi anasema kauli ambayo anaitia katika shairi, fadhalika alladhi lumtunani fi, fadhalika alladhi lumtunani fi, katika surati Yusuf, imepangika uzuri kishairi, au sio? Au unasema nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim, yani hapo lakini pale pale inaingia nathar, sio upande shairi kimoja kimepenya hapa na pale. Kwa hivyo hajawa shairi, hajawa shairi ambao mashairi yanaweza kuwadanganya watu abadan. Wamesema majnun, Mwenyezi Mungu anasema wamekwambia majnun wewe, na ilhali majnun aslan maneno yake yapangiki. Atasema neno hapa akasema hapo hapo kabadilika, utamwona akacheka sasa hapo kashakasirika, utakata sema tu kakutemea mate si mwandazimu. Mwandazimu hawezi kupanga maneno kwa mujibu wa nini, namna anavyokwenda maumbile ya mtu kwamba nini anasema maneno yenye kukubalika, lakini majnun hawezi. Nimemwona majnun huyo Sadiq al-Amin jana, leo kishakuwa majnun.
Na Mwenyezi Mungu anamtetea. Min alqalami ma yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun, neema za Mola wako zikushusha, halafu akufanya majnun. La, hajasema anta bimajnun, sio wewe majnun kupinga alilosema waliomsingizia wandazimu. Ma anta binicmati rabbika majnun. Na ikiwa si mwandazimu, wa innaka la ala khuluqin adhim, ma anta binicmati rabbika inna laka la ajran ghaira mamnun, ajira yako malipo yako yasosita, lakini bimajnun jawabu yake wa innaka ala khuluqin adhim. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba mwenye khuluq adhim maneno yake yote ya hikma, ala khuluq adhim maneno yake yote darsa kwa watu, kila anachokisema basi watu wanachukua kama ni ruwaza njema, ni kigezo kizuri kwa kila mtu. Ala khuluq, kila mmoja atamani kuwa kama ya ala khuluq, au sio? Kwa hivyo anajitahidi kufuata, hawezi kuwa mwendazimu mwenye kufanya hivi. Kwa hivyo kila alilomsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kuna nini? Kuna hikma ya kwamba hayo waliosema yao wote ni uongo tu, wanasukuma tu. Leo tukitizama katika, wakasema pia kwamba muftari ametunga tu iftara, wakaambia kama nyinyi kweli nyinyi si ahli lugha, leteni basi, leteni kama Qurani, leteni sura 10, leteni muftarayat kama hii. Nyinyi hodari, sio mahodari wa kucheza na maneno, sio? Kwa hivyo semeni kama mnaweza. Na ilipokuja am yaquluna iftarah, tukienda katika sura Hud aya 13, am yaquluna iftarah, au wanasema kwamba nini, ametunga tu, uzushi tu, ameuzua tu Muhammad. Sasa qul, sema, waambie Muhammad, fa'atu bi'ashri suwarin mithlihi, ziwe muftarayat pia. Wad'u man istata'tum min dunillah, mleteni yote, mwiteni yote mnemtaka ghairi Allah, in kuntum sadiqin. Kwa hivyo ya yote waliosema kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamfanya mtu awe na ghadhibika, lakini ghadhabu zote zinakuja chini anaposikia nini? Fasbir ala ma yaqulun, fasbir ala ma yaqulun. Na silaha yako katika subra hii fasbir ala ma yaqulun inafuatia na nini? Wasabbih bihamdi rabbika. Wakati hii subra ndo silaha kubwa Mwenyezi Mungu ameripiti mara ngapi? Subiri kwa wanayosema, lakini pia ufate katika subira yako hukumu ya Mola wako. Kwa hivyo zimekuja aya za kuelezea fasbir li hukmi rabbika au wasbir li hukmi rabbika, kama ilivyokuja katika aya hii, wasbir li hukmi rabbika fa innaka biayunina, subiri hukma Mola wako, uko katika macho yetu wewe. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, umsabbih, umtakase Mola wako kwa kumsifu wakati unapoinuka asubuhi. Wa min al-laili, na usiku, fasabbihu, umsabbih, kumtakasa. Wa idbara nujum, na nyota zipotua pia msabbih. Surati Tur aya 48 49. Fasbir lihukmi rabbika wala tuti' minhum athiman au kafura, subiri hukmu ya Mola wako, wala usiwatii, usiwaelekeze, wala usiwasikilize. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, asubuhi kwa jioni, dhukuru jina la Mola wako litaje, bukra asila. Wa min al-laili, na sehemu ya usiku pia. Wa min al-laili fasjud lahu, jipinde msujudu kwa kusali qiyamul layl, fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, umsabbih kwa kumtakasa usiku mrefu. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Imekuja hukumu pia nyingine, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibi al-hut idh nada huwa makdhum. Amechanganyikiwa, kazongwa, akakuja kujua kumsabihi. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah kwa kuendelea na kipande hiki kilichobakia cha aya kuonesha namna gani silaha ya kudili na watu kama hao. Wabihadha naktafi, wallahu aalam.